Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle ameonyesha kutoridhishwa na ujenzi wa kituo cha afya kinachoendelea kujengwa katika kata ya Kichiwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Njombe. Akizungumza katika mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Kichiwa, mbunge huyo amesema kulingana na mwenendo mbovu wa ujenzi wa kituo hicho, ameona kuna haja ya kuiomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili kufanya uchunguzi.
Nimetazama hali ya kituo cha afya, jengo lililoko pale, kama utaratibu wa ujenzi ndio ule, hata hizi milioni 300 zinakwenda kupotea bila sababu. Sasa ndugu zangu wanakichiwa, mimi kama mbunge, na namwambia na DMO yuko hapa, mimi nachukua hatua. Sawa sawa jamani, mimi nachukua nini? Hatua. Na DMO uniruhusu katika hilo. Nitawaandikia barua watu wa TAKUKURU mkoa wa Njombe waje kufanya uchunguzi hapa. Nachukua hatua. Ile milango iliyoko pale, hata mimi mzee wangu aliyejenga zamani hawezi kujenga vile. Sawa sawa. Mlango unachungulia ndani, mtu huwezi hata kujisitiri, milango iko wazi. Rais ameleta fedha. Hela hizi ni za Watanzania, ni kodi ya wananchi. Halmashauri na wataalamu, tunao mainjinia, tunao wataalamu. Haiwezekani fedha ya Mheshimiwa Rais ikachezewa kwa kiwango hicho. Siwezi kukubali.
Dr. Suke Kubita Magembe ni mganga mkuu wa wilaya ya Njombe. Kufuatia kauli hiyo ya mbunge, amesema kuwa bado ujenzi unaendelea katika kituo hicho, huku akikiri kuwepo baadhi ya dosari.
Tulipokea fedha za majengo mawili ambayo ni milioni 200, kaanza kutekeleza jengo la upasuaji, jengo la wodi ya wazazi. Majengo hayo yalienda mpaka hatua ya umaliziaji, ingawaje fedha zilipungua kidogo, kwa hiyo umaliziaji haukufika mwisho. Kwa hiyo ujenzi kwenye hilo jengo bado unaendelea. Ndio maana kuna sehemu zingine unaweza ukakuta kuna dosari hizo zilizojitokeza. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumepanga kwamba tuhakikishe kwamba hilo jengo linakamilika. Matumaini yetu kufika mwezi wa 6 tuwe tumekamilisha ili wananchi waanze kupata huduma, kama serikali itakuwa imetupatia vifaa, sasa huduma za upasuaji ambazo ndo wananchi wanazihitaji zaidi. Shida ya milango na kuna shida ya kumalizia meza za mle ndani. Kwa hiyo na sehemu zingine ambazo ni kwenye PVC na zenyewe zinadondoka. Kwa hiyo hajakabidhi, lazima hizo kazi zote azimalize.
Kukamilika kwa kituo hicho ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa kata hiyo, kwani wamekuwa wakitembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 8 ili kupata huduma ya afya.
Kituo cha afya kwetu ni kipaumbele sana kutokana na katika kuishi afya ni muhimu. Kwa hiyo hiki kituo kikikamilika kitaondoa adha mama zetu, wake zetu wakiwa wajawazito kwenda kujifungua, kitarahisisha, maana tulikuwa tunatembea kilomita 7 mpaka 10 kwenda Sovi. Kwa hiyo sasa kimefika hapa tayari, sisi tutafanikiwa kwa 100%.
Itakuwa msaada kwa sababu mtu akitaka kujifungua kwa operation itakuwa ni jirani, basi itakuwa ni msaada wa karibu. Changamoto zipo kwa sababu mtu anaweza akawa ameanza kuumwa usiku, gari hamna. Kwa hiyo ina maana kituo cha afya kikiwepo hapa jirani itakuwa kwetu ni msaada zaidi.